Mimba saizi iko na mwezi na wiki.
Na wiki. Na hali ya mtoto mnaona aje hali yake?
Hali ya mtoto iko tu sawa, hata amenona. Sasa tunafanya aje?
Sasa ile kitu mtafanya.
I got the skills, they making dollars. Blow.
Hi guys, hello, what's up our good people? Hope you are doing good, you are doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. If you're new here, my name is Brolin.
And of course I'm Ramsey.
Welcome to the RB family.
And hapa hivi ndio nyumbani.
Yeah, of course.
For new subscribers, for new coming, for wacha tuseme for newcomers, for newcomer.
Karibuni, karibuni nyumbani. For new subscribers, tunaenda majuu.
Tunaenda majuu, tumepanda helicopter na tumetupa mtoto.
Tunaenda majuu.
Wewe na utaki tuseme tumekutupa.
Unaye hata mwezi danganya.
Wewe.
Why are you spoiling the game when now?
So guys, wacha tuachane na Rohan. Huyu ataimba nyimbo zake mingi lakini hatujaelewa lyrics yake ni gani ama nyimbo gani ametunga up to now kutoka aanze kuimba. So wacha tumuache na nyimbo zake. So guys, as you can see, I'm here with my beautiful wife Brolin. And guys, venye tu baby amesema, if you know you are a newcomer, if you know you are a new subscriber, please welcome to this channel. Make sure you subscribe, and when you subscribe, remember to turn on the notification bell. And please,
Guys, we are road to 30, man.
we are road to 30K. Yani musubscribe guys bwana, subscribing.
Man, I'm happy.
Yani we want to go to only 2K subscribers zinabaki to 30K subscribers. Hizo mnashindwa wapi jamani? Watu wetu, si mshare hii video, mshare kwa marafiki, mupeleke wapi na nini na wapi na wapi.
Nini kiwashindwacho? Yeah, tufike 30K.
Tufanye nini? Tufike 30K subscribers.
Yeah.
Na kitu kingine yenye imefanya tukakuja hapa hivi, by the guys, these are, tuseme tu ni a short video actually, si ndio? Si video refu eti tumekuja hapa tuwapee advice fulani ama tuongee na nyie tu nini zi. Vile yenye tuko hapa hivi, leo nimekaa hivi nikafikiria nijaribu kupima mamangu akili. Mamangu mzazi, yani mkwe wako. Yani mwenye alikuzalia kijana. Karibu niseme mwenye alikuzalia msichana.
Msichana.
Yaani mwenye alifanya nini? Mwenye alizalia baby bwana na akazalia Rohan baba. Unaona na Rohan amefurahi. So guys, I want to call my mom. I don't know response yake itakuwaje, but mamangu ni difficult. Mamangu ako difficult sana. Yani sijui kama nitampata, but sijui kama ataingia box na bado pia anaweza choma.
Is you cutting your box? Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa sasa unajua yeye anajua mambo za, anajua mimi niko hapa YouTube. So ni mtu mwenye anajua hizi vitu. So I don't know venye ataitake. Lakini guys, I want to call mom. Sijui venye nitamu approach, but nataka kumwambia like tumemess na
Mwambie tu si ati tumemess. We are pregnant again.
Tuko na mimba ingine.
Achana na story na kumess and whatever.
So let's guys try tuone.
Just go direct to the point, umwambie, then uone, tuone ata like reaction yake inakuaje, ata vile atasema hilo.
Tuone na mamangu. So guys, ni kujaribu tu kuona venye ata respond ama reaction yake itakuwaje. Sasa mamangu naye si anakuwa na namba moja. Let's try ya kwanza. Tuone. Alafu ataanza na lugha ya nyumbani. Sasa tusikie. Mam, mambo.
Hello. Poa.
Uko salama?
Eh.
Sasa mam, tulikuwa tunataka kukuongelesha hapa kidogo. Uko peke yako? Uko mahali penye tunaweza ongea?
Eh.
Sasa tuko hapa hivi, mimi na msichana wako. Tunataka tukuongeleshe, lakini tunataka advice. Na mam, usituchukulie vibaya juu sisi ni watoto. Utupe tu advice. Ama pia kama advice itakuwa ama haiwezekani pia utuambie.
Ah.
Mam.
Bola.
Sikia, mimi nataka tuongee Kiswahili, sikia.
Aulambia ta.
Sasa ndio nakwambia tuongee Kiswahili.
So mam.
Yakuwuliranga.
Sasa wewe watu uongee Kiswahili. Tuko na mimba. Tuko na mimba. Sasa unasema na nakwambia tuko na mimba mam. Na tuko na mtoto mwingine mdogo sasa, hata sisi wenyewe sasa tuko njia panda.
Khuwuliranga.
Sasa sisi tunakuongelesha mama. Sasa na mimi nikwambia tuongee Kiswahili ndio unajua asikii Kiswahili ndio tuweze. Unajua unatupatia advice sisi wote wawili jamani. Sasa tunafanya aje? Tunafanya aje? Sasa tumekupigia we kama mzazi.
Huyo mtoto ako na miezi ngapi?
Kwani mama hujui mjukuu wako ako na miezi ngapi? Si ako na miezi 5 saa hii.
5. Alafu na iko na mwezi
Mimba saa hizi iko na mwezi na wiki.
na wiki. Na hali ya mtoto mnaona aje hali yake?
Hali ya mtoto iko tu sawa, hata amenona. Sasa tunafanya aje?
Sasa ile kitu mtafanya, muangalie maslahi ya mtoto, muone mwili yake, yani kilo zake zina reduce, mwili yake inageuka.
Kilo ziko sawa, juzi tulikuwa hospitali. Saizi ako 9 kgs.
Bado unaona, unajua ukiona hii miezi ikipanda ikipanda, mnaona afya yake vile iko.
Sasa si ndio nakwambia? Sasa sisi hiyo ni sawa, tushakuelewa about hiyo. Lakini sasa kitu yenye mimi nimekuuliza ni like sasa tunafanya aje na kuhusu na hii mimba yenye sasa tuko nayo hii ya mwezi moja na wiki.
Baadaye tu ama mnaonelea mko down sasa, ni mtaona aibu.
Hapana, si hatuna aibu. Sasa that's why tumekupigia simu kama mzazi, wewe utupatie akili ya mzazi. Unaelewa? Si eti tuko na thought ingine ama si eti tuko na aibu. Si hatuna aibu.
Sasa wacheni tu mlee tu mtoto na mlee na mimba.
So
Mtoto akue akiwa na afya mzuri, mtoto tu akue tena mtazaa mwingine. Ulikuwa unajua mwalimu alikuwa anaitwa, ulikuwa unamjua mwalimu ambaye alikuwa anaitwa bibi yake pia yeye alikuwa mwalimu. Walikuwa walimu wote, walikuwa hapa kaa hapa kwa Arifu. Sasa bibi yake alizaa mtoto tu mmoja. Baadaye tena akashika mimba, mtoto akiwa na miezi 3. Hiyo mimba ikakua ikakua akazaa. Sasa ulikuwa unaangalia huyo mtoto wote, unaangalia na mwingine ni kama wana mapacha, lakini si mapacha. Walikuwa wasichana wote. Lakini alizaa tena, oh, sisi saa hii ni wakubwa, ni kama ni wamama saa hii.
Oh, so wewe unatuambia tulee tu mtoto. So tusitoe.
Bora tu afya ya mtoto ikuwe mzuri.
Haya ni sawa mama, tumekusikia. Tumekusikia. And thanks for that. Na by the way tulikuwa tunakuprank. Hii video ni ya YouTube. Tulikuwa tunakuprank, tulikuwa tunataka kuona utatupatia advice gani. Sisi hakuna mimba tuko nayo.
Unajua nini? Nyinyi aim yenu.
Credit imeisha. Ati imeje ilikuwa gari. Zi credit haifai kuisha. Credit inaisha aje?
Where?
Tumpigie ama tuache, tutapigia baadaye. Sije.
Okay, asha deliver kenye ilikuwa inatakikana. So tampigia baadaye.
It's so guys. So mama hawezi taka tutoe mimba.
So ati tuzae. Okay guys, what like
Tuzae tu. Guy. Jesus.
ebu guys mnipe, ebu mseme like according to you, what do you think if kama it was true tungekuwa tuko pregnant na Rohan ako hapo 5 months road to 6 months na we are pregnant again, tungefanya What do you think tungefanya?
We.
Ebu tell us. What do you think ama what do you think ungefanya if it were you?
Mama, madhe hataki.
Like where if
Alafu paka ananipea advice ya mtu wa mwenye wa ushago huko.
anakupea example, like you understand.
Example, yani ili nikuwe na hiyo roho, nisitoe mimba. Mimba kumbe ati inaweza tulelewa.
Hey, guys,
We na we mbona time tunapigia shosh simu unapiga nduru sasa umenyamaza.
ona sasa amenyamaza, mwache anyamaze hivi. So guys, we
We we we we we lakini
me I can't imagine saizi kukuwa pregnant again and to time mase kwanza.
mi unaona hata na Nicole. Unaona kitu yenye nilikuwa najua labda hata atatuambia ni mtoto bado ni mdogo, mwezi fanye hivyo nini, lakini ametuambia nyinyi leeni tu mtoto lakini muangalie afya ya mtoto venye inaenda.
Yeah. Yeah. Ya mtoto. Yeah. So it affects mtoto.
So guys,
Okay.
so wangi ina affect mtoto kumbe.
Ndio sasa ndio na pia mimi nimejua.
Ndio tumejua yani. So guys, that's the video of the day. I do, lakini mimi naweza tu sema my mama amedeliver tu vizuri.
The year. Yeah.
Kwanza alistuka, unaona alinyamaza.
Imagine akanyamaza ati nakusikia eh?
Alinyamaza ati, Nakusikia eh.
But obvious.
Usijali mamangu, si umeelewa, unaelewa tu watu wa nyumbani lazima wasumbue sumbue na lugha ya home.
Obvious lazima tu mtu
So guys, hiyo simu imekatika, credit yangu ilikatika na nitampigia, najua. Yeye anaelewa juu nimemwambia tu haizi jam, ati juu nimemprank, hapana, haizi jam about hiyo. Lakini guys, ni make sure ume subscribe, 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 subscribe. Tunawapenda sana. Tupataneni kwa video next.